Kusema ukweli, hakuna mtu wa Kenya, hakuna mtu anatakia mwingine ugonjwa, sababu hata wewe unaweza gonjeka. Hakuna mtu anaweza takia mwingine akufe. Kifo unaweza lala na usiamuke asubuhi. Maneno ya siasa usiingize na familia. Siasa ni kitu inakuja inaenda, na hawa wanasiasa wanaweza kuarusana hapa, wakiingia juzi nimekuwa parliament, wanapendana, wanakula sahani moja. We hapa uko na hasira, hata kuua unaweza ua mtu sababu ya fitina. Siasa tuweke kando. Nimeangalia sana leo, nimesoma few minutes ago. That's why I've come live to address this issue. It looks very complicated in a way. When you say rest in peace Raila Odinga, na baba achakufa, unatakia papa ugonjwa ama mabaya akufe. That's very bad. Kitambo kidogo, some years back, I think close to 30 years, 31 years, kulikuwa kuna mbunge wa South Mugirango alikuwa anaitwa Magara Enoch. Alisema batali huyu Moi akufe na ye aende. Tayari very quick, gari yake karoli down akakufa. Usitakie mwingine mabaya. Tumefika pahali hata hawa wanasiasa unaona, iwe ni Gachagua iwe ni Kalonzo, wanatafuta kazi because hawana kazi. Siasa ni kama game, una play games uone kama unaweza shinda. Siasa sio adui. Unakuta mtu kwa social media anatukana mtu vibaya. That's not right. Sababu nimeona mtu anasema rest in peace Raila Odinga na ako na confident. Watu wa Mount Kenya, sio Mount Kenya, Central, masemeji yangu wa Kikuyu kupitia kwa Gachagua, huyu Papa Raila Amolo Odinga, family ya Jaramogi wakati wa wakoloni tunaisoma, hatukuwa tumesaliwa 1963. Family ya Jaramogi, wasungu wakapeana uongozi kwa Jaramogi. Mzee Kenyatta alikuwa amefungwa, akasema hapana, siwezi nikakuwa rais kuongoza hii nchi sababu papa yetu ile mkubwa, ndugu yangu mkubwa ako ndani. Akakataa, akaachia Wakikuyu upresidency. Akaachia nani? Mzee Kenyatta upresident. Hiyo Wajaluo hawana wivu sana, na ni watu wanasahau haraka hata ukimfanyia vibaya. Ndio maana 2002 kulikuwako na watu wengi, kulikuwako na Nyachae alikuwa anatafuta kiti na wengine, kila mtu. Huyu Raila ndiye alisimama akasema hata mzee Kibaki tosha. Wajaluo wakasema na Pogebo, Kibaki anapogebo. Western yote wakapigia nani kura? Kibaki akakuwa rais sababu ya Raila Odinga. Yule mtu alifanya Mkikuyu anaitwa Kibaki na baadaye akakuja akaibia Raila kura. Ni Raila. Raila hii Wajaluo hawana chuki kwa watu. Mjaluo anasahau kama mtoto. Ni kama omo basisi hapa basikisi, hatunanga chuki, hatuchukii watu. Lakini mtu ako na guts ya kuja hapa kusema rest in peace. Nimeona mwingine anasema ati kwani Kalonzo amekuwa ni virus? Kwani amekuwa ni bacteria? Gachagua ako na hasira yake. Gachagua hata yeye ukiangalia afya yake sio nzuri, sababu ako na tumbo hapa na huko chini penye chuma ya doshi inakuwa amefura pia katumbo ingine, ni kama ako na kwashiorkor akivaa nguo, sababu kuna kila mtu ako na kasoro. Uwezi ukatakia baba wa taifa Raila ambaye ameenda jela miaka mingi kutafutia sisi hii freedom of speech ati rest in peace. Rest in peace ni wewe na bibi yako. Kama mama wako angekuwa hai, hata mimi mama amekufa, siwezi nikasema. Yaani mnatakia Papa Raila Amolo mwenye hana roho mbaya, ameipigwa kura, hakuna uchaguzi since 2007 ameshindwa.
Mungu anajua. Amepigwa kura sana. 2013 Uhuru alimshinda na only 80,000. 2017 matokeo haikuhesabu. Ilikuwa program tu namna hii inaendelea hata tukimaliza uchaguzi. Tuongee ukweli, mtu anasema rest in peace Raila Odinga, na ukiwa Mkikuyu, hata kama ni hiyo chuki, hiyo chuki ni mbaya. Hata baba akufe saa hii, amepeana will. Amesema Nyakwaro Mogi, watu wa Western Coast yote, North Eastern yote watasupport Ruto kura. Hakuna mtu atageuka hiyo will yake. Hata akufe saa hii, mnafikiria akikufa sasa Ruto atapoteza. Yaani mko na chuki, mnataka Ruto apoteze hii kiti. And it's very impossible. The numbers are there. You can tell through numbers. Sababu hao Wajaluo watapigia Ruto kura yote. Hii Western unaona hata wakina nani wakifanya hivi wote watapigia Ruto. Ukisikia chini ya Gachagua, sababu watu wengi wako na hasira sababu wameongozwa na Wakikuyu siku mingi, hakuna mtu ako tayari pahali Gachagua ako. Gachagua ni mtu mbaya. Coast yote watu wa Raila wa baba watapigia Ruto kura. Hata sisi kwetu Kisii, sababu naona Gachagua ametenga Matiang'i. Hakuna Mkisii saa hii anapenda Gachagua. Hakuna. Wanamwangalia, wanamuona kama shetani. So mtu kukuja hapa naona kwa social media kitu inaendelea, nikienda kwa Wakikuyu huko ndani masemeji yangu, rest in peace, rest in peace. Yaani wanafurahia kuona Raila akufe. Ai ai ai, ati ndio Ruto apoteze kura. Hiyo ni mbaya sana, sijaona hivyo. Sisi ni wa Kenya, kabila yetu ni Kenya. Hii ingine ya Gachagua kwenda ati sisi watu wa Mount Kenya, sisi ni wa Kenya. Ndio maana mimi Cosmo Choy nimetoka huko Kisii kwa basi Wigesa, nimeenda huko Mukurweini, nimeoa bibi Mugikuyu na nimwendete muno. Hiyo kabila ya kusema ati watu wa Central wako special, sisi watu wa mlima, sisi watu wa mlima ni kama hao watu wengine hawana rights ama hawabreathe vizuri ama wananuka, ati watu wa mlima wako special kuliko hao watu wengine. Kila mara sisi watu wa mlima tumeungana, tunasema tupige kura hivi tufanye. Hiyo kabila ni mbaya. Hata Moi alisema kitambo, ukabila mingi sio ati watu Gachagua wanakupenda. Hata Wakisii wetu walikuwa nafikiri maybe kwa Kikuyu wanaweza pigia Matiang'i wetu kura, wanampenda. Ameona pahali imefika hakuna. Na kwa Kalonzo Musyoka, hata kwa Kikuyu wanasemanga uwezi katrust Mkamba, amwezi mkaiba na Mkamba. Mkamba anaropoka yote. Yaani hamwezi fanya biashara na Mkamba. Msichukui Wakamba, lakini hivyo ndio hata Wakikuyu wanasema Mkamba sio mtu mnaweza iba naye. Mimi sisemi kuiba ni nzuri. Hiyo ni msemo wanasema. Ni ngumu. It's very hard kwa Gachagua ataambia Wakikuyu wa convince. Wakikuyu wengi watapigia Ruto kura. Hii fitina ya Gachagua na President Ruto ilikuwa ya watu wawili. Hatujui walikosania nini. Lakini yeye amechukulia kwa family, anaelezea Wakikuyu, huyu anatutusi, ati sisi ni maraya tunapenda pesa, ukora.